Mahali Oparanya yuko, mahali wabunge wote wako. Sio mtu kukuja hapa kutuambia sijui unajua mimi nataka tupange Western sijui nini. Unaongea kama unagombana, unaongea kama uko na hasira. Wewe utaweza nini kama Weta hajasema? Wewe utaweza nini kama Oparanya hajasema? Wewe utaweza nini kama Mudavadi hajasema? Tunakuambia bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Ya pili, kuna wengine wanakaa kule Nairobi. Wakati walikuwa kwa viti kubwa, walikuwa hawakumbuki kuna jamii inaitwa Mluya. Walikuwa wanasema kwamba hao Waluya wapatie tu chakula peke yake, wanashiba, ati wanatosheka, wanaacha kuongea. Wakati wamepoteza kazi, wameanza kusema maneno sijui cousins, sijui wameanza kusema sijui sisi sasa tushikane pamoja, sijui sisi cousins. Alafu na kuanza kutuambia sijui oh, one time, ujinga bure kabisa. Wewe ukiangalia ule mtu, uangalie ile sura yake, ile sura inakaa kukuwa mtu ya rais. Wewe ukiangalia ule mtu, hata vile anatembea, hata vile anavaa, hata vile anakaa, hata ukimpea mahindi anakula hivi, ule ni mtu anakaa kukuwa rais kweli? Tafadhali, ule mtu anakaa kukuwa rais? Ule mtu tunamwambia uwi uwi. Hapa Western leo tunamtangazia Western imesema ni two term. Western mnasemaje? Western mnasemaje? Western mnasemaje? Sisi tunaambia yule mkabila, uwezi kuwa unazunguka mlima moja. Kuja Western ujue kuna mlima inaitwa Mount Elgon. Uwezi kuwa unazunguka kwa kijiji moja na kutembeleana kwa maboma na yule jamaa watermelon, ati mnatembeleana leo kwa boma, hamuna sera, amutoi pesa, amuchangii wa mama, amuchangii wazee, amutembei Western. Kazi yenu ni kuzunguka zunguka hapa kutusitusi watu. Tunawaambia namna gani? Tunawaambia namna gani? Sasa mi nataka niwaulize swali, na nyinyi kazi yenu mtakuwa mnajibu mkabila. Mtakuwa mnajibu namna gani? Mtakuwa mnajibu namna gani? Ni nani mtu bure Kenya hii? Ni nani mtu bure Kenya hii? Ni nani hawezi chaguliwa mahali? Ni nani alikuwa impeached? Ni nani alikuwa impeached? Ni nani anavaa koti kubwa? Ni nani anavaa koti kubwa? Ni nani aheshimu rais? Ni nani hamtaki akuje hapa Western? Ni nani nyinyi sasa munataka akuje hapa Western? Ni nani mnataka akuje? Hebu nione mikono ya William Ruto. Ruto, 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 Ruto. Na sasa Ruto akimaliza yake, Ruto akimaliza yake, wanaume wamezaliwa Western. Wanaume wamezaliwa Western. There has never been a time when Western is united than this time. Miaka ni 7 peke yake William atamaliza aende. Hapa hii sehemu wanaume wameshikana. Mujipange vizuri. Sehemu hii ya kwetu Western hapa, na mnajua majirani wetu, sasa mnaona ni kipindi cha lala salama. Sasa iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Si majirani, kipindi ni cha lala salama. Na sisi tumewashikilia miaka yote na tutaendelea kuwashikilia katika kipindi cha lala salama. Tukimaliza kufunika blanketi, tukimaliza kufunika blanketi na tuzime stima na tufunge mlango. Sasa Western na Nyanza na Rift Valley na Kenya mzima tunasema viongozi utatoka, kiongozi wa nchi atatoka hii sehemu ya Western. Nani? Nani? Sasa ukituona hapa sisi sio wajinga, tumejipanga. Na unajua hata yeye miaka zinasonga songa, na yeye akimaliza, kwani mnafikiria mimi siwezi kuwa rais? Akina nani wanapenda Osoro? Akina nani wanapenda Osoro? Akina nani wanapenda Osoro?
Kwa hivyo kwa sababu mimi niliahidi na tukasema ya kwamba Mheshimiwa Wycliffe akasema ni align. Si hata mimi ni align. Hata mimi nitadeal na Mheshimiwa Waluke. Si namna hiyo? Hata mimi si sasa sio ile ya wamama, ile ya wamama utaniita. Mimi nataka hao watu ni wazuri sana. Hao watu ni wazuri sana. Hao watu ni wazuri sana. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Huyu jamaa mta.